Anga shule hiyo 2017, 2018. Unajua mimi nilikuwa msee bidii sana. Father ukuja ananiandika wera hapo ndani, unacheki? Inakuwa kwa mwezi ananijenga ngiri 8. Unacheki? So kunijenga ngiri 8 kwa mwezi, unaona tumeshaelewana hivyo. Mi hufanyanga mwezi wa kwanza sasa 2018 January, unacheki, mshahara inatokanga hivi February. Mi naendea mokoro, unacheki? Namwendea huko base, unacheki? Muonesha aje hii mazingira si yako, unacheki? Kuna place ingine unaweza enda na uchange na urecover. Ah, yeye na yeye sasa, si unajua ni ile sasa yeye mwenyewe obvious hawezi kubali. Ile ni place yenye amezoea, hawezi kubali kutoka. Sasa ni ile tu kumpeleka polepole, kumbembeleza, unacheki? Na zingine anakubali, tunakuja na yeye. Na sasa si unaona mi wakati tulimaliza kosi hivi, tulimaliza si tulikuwa tunakaa vijana watatu watatu. Ilikuwa mkimaliza course na ile rehab inawaachilia, lakini sasa hata kama inawaachilia, at least wamekufikisha mahali kwanza, kitu ya kwanza umejielewa, unacheki? Alafu pale rehab kuna funzo kufua, tunafundishwa kufua, kulima, si shule, yani kuna funzo kukaa na binadamu hapa nje, unacheki? Sasa ukikuja alafu tena umepatiwa hiyo mafunzo, alafu tena uongezewe course. Unaona hata ukiachiliwa wewe sasa wewe at least wewe ni mtu unaonekana kama mtu, unacheki? Sasa venye tulimalizanga course, sasa wengine unajua kila mtu anakuanga na kitu yenye anapenda. Kuna mwenye hata hapendi hapo anapenda hii, mwenye hapo anapenda hii mtaa. Sasa hao wana mi ndo ni ubakingi huku, hao wengine wanaenda kwao after course, after kumaliza shule. Alafu tena mi niliendanga NITA nikafanyanga mtihani, unacheki? Ile ilikuwa ni shule. So kufanyanga mtihani na nikapitanga vizuri sana, kufanyanga grade 3, unacheki? Ah, sasa mimi mokoro ndo tushakuja naye mokoro sasa mi vile nilipatanga ile do ile nyumba si hao waliniachianga, ikabaki ile nyumba mi ndio naishi naendelesha kulipa. Alafu sasa tunaona hapo ni 2 years tumekaa kwa hiyo nyumba. Kwa hivyo ule landlord anatujua. Na before tukuje hapo nilikuwa ameelezea watoto ni wanatoka pahali fulani na fulani na wanaenda shule pahali fulani na fulani. Kwa hivyo walikuwa wanatujua. Mimi nilimwambiangaje hiyo Januari, wewe nishikilie Januari nikipata do hivi, nyumba ilikuwa 25, nikipata 25 ilikuwa 18, nikipata do hivi nitakuja nikujenge. Unaona? Ilikuwa nyumba ya mabati tu hivi. Elewana hivyo. Sasa mimi mokoro sasa si ndio do ishajengwa, tumemalizana na landlord. Mimi sasa si ndio nishaleta mokoro. Mokoro mimi mwenyewe niliambianga, mimi nilikuwa nishajipanga, unacheki? Nilikuwa na kitanda, mattress, nilikuwa hadi nimeshajitengenezea hadi kiti, unacheki? Kisofa set. Nilikuwa hadi na meza. Ufa tu ndo nilikuwa nayo, mbulu sikuwa nayo, unacheki? Na ma snake lights hivi. Kuna video fulani zangu ukiingia hapo YouTube utaona za 2020 huko 2019. Hizo sasa nilishutianga kwa hiyo keja. Hiyo keja utaona ni iko na, alafu nikaendanga mtaa kanunua magunia. Unacheki? Kakuja nikazigonga gonga aje. Mapicha nikanunua, keja ilikuwa smart. Lakini sasa mokoro tuko tunakaa naye hapo. Tunakaa naye siku 2 anahepa, anarudi huko. Tena namuendea. Namlete. Nakaa siku 2 anarudi huko. Unajua mi kitu yenye ninaelewa yenye ilifanya nisikufe moyo Mi nilikuwa namjua, nilikuwa naelewa, naonaje. Na hata nilikuwa naonaje juu mokoro hii ni place gani nimemleta. Unacheki? Hajazoea hii mazingira. So mi niko hata nikimwendea nilikuwa najua bado tutasumbuana. Hiyo ni kitu nilikuwa najua. Unacheki? Si rahisi mtu kutoka kwa nyumba yenye amezoea kuishi alafu mwambie toka saa hii, nataka kubomoa hii nyumba. Si rahisi. Mfano tu nimetumia. Si rahisi. Unacheki?
Kweli.
So kuna hiyo mwezi wa pili kaisha yote kama namleta akirudi huko. Mwezi wa tatu hivi bado nikimleta akirudi. Aya, saa hizo hiyo 2018 tuko bro alikuwa ashamalizanga shule, so saa zingine nilikuwa nalemewa hivi na fare, bro yangu sasa mpiki ananitumia, unacheki? Alikuwa anakuja hadi kutuangalia, unacheki? Lakini sasa unapata mimi ndo nimepitia, hata kama yeye ndio mbigi, mimi ndo nimepitia hard kuliko, unacheki? Lakini sasa pale sasa ni heshima tu, wewe jua ni mbigi, wewe ongoza wewe, unacheki? Lakini ukishindwa na advice, wewe jishushe, uliza advice huku chini, unacheki? So madhe ndio tunasaidia na bro, saa zingine alemewa nirushia kakitu yufika mahali mi sasa nifika mahali na give up, unaonaje, nafaa nitafute do na wewe bado pia unanikula kichwa huku na kama wiki moja sijaenda kumcheki. Na unajua hii ni fair, hii ni fair inatumika hapa. Unaona? Sasa mi ilikuwa weekends, ilikuwa nikitoka kazi saa 11 hivi ndio naendea mokoro, unacheki? Alafu unapata ile job naye kwenye niliandikwa, si unaona ni shule. Ah, mi si msee kulalia masikio, unacheki? Sasa si unajua sasa si nilikuwa mwanafunzi hapa, sasa nimekuja kwa waka. Mwambianga best yangu fulani hivi, wewe fanya hivi, wewe nifunze hii kitu. Kulikuwa na pick up fulani hivi au nifunzanga, unaona? Sasa hiyo pick up nayo ilikuwa tunaendeanga mkate place fulani hivi, unacheki? Ndio mimi nasemanga kujiamini kwa hii dunia ni kitu ya maana, unacheki? Hiyo pick up ilikuwa automatic, unacheki? Sasa ikakuwaje, huo dere mwenye alinifunza hayuko, kuna dere mwingine mzee. Unaona saa zingine kujua vitu zingine ni za maana. Sasa huyu dere ni mzee, alikuwa mzee, alikuwa karibu 70 something, 70 ama 60. Sasa naye mimi nilikuwa naendanga na ule dere kama tani boy, unacheki?
Pata.
Na ule dere, unajua kuna vitu zingine si za kuonyeshwa. Mimi kama ni gari ndio, hata kama sikuwa nimekalia pale nikaendesha, lakini kuna vitu zingine ungenifundisha, unacheki? Kama kubalance kwa barabara, usitoke kwa line. Hiyo ni kitu nimeishi kuendesha baiskeli, hiyo ni kitu najua, unacheki? Sasa si ndio huo dereva tukiwa Mombasa Road hivi, hiyo nini iko imetengenezwa hiyo barabara ya line nne, ilikuwa line ngapi? Tatu, ilikuwa tatu, ilikuwa mbili. Ni kitambo kitambo hiyo highway iko imeundwa, si 2018. Ule dere sasa, na alafu unajua vile matrela vile zinakimbianga Mombasa Road. Sasa alafu mkate tulikuwa tunaendea 5, alafu ni weekend, hakuna jam. Mzae anatoka toka kwa line, tunashinda tukipigiwa mahoni aje na trela, tukiambia ngo, kwani hamna kichwa mzuri nyinyi? Unajua mzae haoni ni asubuhi, alafu tunaona hiyo age, hiyo miaka imeenda, so mwili vitu zingine zinaanza kukosa nguvu. Unacheki? Ah, mi hufikanga mahali sasa tunaendanga Mpaka tunafika mzee sasa, unajua ni usiku bado mimi na mdirect. Kurudi naambianga mzee hapana. Hii huwezi nibeba. Unaona? Nasemaje, kama niliendesha ile wakati, hata sasa ndaiendesha. Unacheki? Muka pale kwa steering. Mzee anakuwa tani ngumu. Natoa hiyo gari, unajua ni Mombasa Road. Tunakuja tunaingilia Cabanas. Tunakuja mpaka hapa. Tunaenda mpaka tunarudi mpaka shule kwenye tunafanya job. Unacheki? So saa zingine kujiamini ni kitu mzuri, unacheki? Na sasa wewe usifanye venye mimi nilifanya. Unaona? Mimi nilifanya hivyo juu sikuwa na mtu wa kuniambia hii ni makosa. Unacheki? Juu ile pale nilikuwa na risk maisha yangu na maisha ya msee mwingine. Unacheki? Haya. Sasa ndio nishaleta mkate. Mi kukaa hapo shule iliniboingi. Juu sasa ulikuwa unapata zile kazi, mi nilisomea carpentry, lakini kuna kazi zingine nilikuwa napatiwa hazikuwa zinafurahisha mwalimu. Sasa tulikuwa tunashinda tukibondeana tu hapo kwa shule, unaona? Sababu sasa mwalimu, unajua obvious tu mwalimu angefurahia akiniona ameishi kunifunza kitu fulani, alafu tena sasa kitu yenye nafanya ni tofauti na hii kenye nimesomea, unaona? Sasa kama hiyo utani boy, si unaona hiyo ni kitu tofauti nimesomea, unaona? Na saa zingine ulikuwa unapata hadi naenda hadi shamba, unaona? Sasa hizo vitu nilikuwa nakasirisha mwalimu, unaona, anashinda tu akinikemea kemea, unacheki? So ifikanga mahali mimi huambiangaje father, mimi nataka kuenda, kuna job nimepata huko nje. Father ana feeling vibaya, lakini sasa inabidi tu ati juu mimi sasa nishaamua nataka kuenda, na sababu yenye nataka kuenda simwambiangi, mimi nageuzanga story, sitaki kuchomea mwalimu afutwe mboka, ionekane kama yeye ndiye amefanya, unacheki? Sasa hivyo ndio ananiachilianga. Mokoro bado tuko na yeye, wale watu wengine bado wanakuja. Sasa si ndio nakujanga mabro wangu sasa ndio wanakuja pale tukiwa na Mokoro, Mokoro anakujanga anashika keja yake. Kwa hiyo plot tunakuwa tuko kwa plot moja. Unanicheki sasa? Sasa tunaishi hapo kwa plot moja. Inakuwaje? Mabro wengine wanalala kwangu na wengine wanalala kwa Mokoro. Unacheki? So life imekuwa hivyo. Nafika mahali mimi nikasemaje, ndio heshima idumu. Unajua sasa ile pia mimi pia miaka inaenda, unacheki? Ndio heshima idumu, itabidi pia mimi nitafute keja yangu. Alafu sasa unajua sasa pia mimi naangaliaje, saa hii nimefika age ya kumarry. Alafu tena nikiangalia kibro mbigi, yeye unajua hana shughuli, lakini mimi nikiangalia aje life yenye nimepitia, hapana, saa hii nafaa nikuwe na msaidizi, unacheki?